Matukio ya vitisho, ukamataji, kupigwa, kuteswa na kuumizwa kwa wanachama na viongozi wetu nchini ni mengi sana. ACT Wazalendo anataka hatua haraka zichukuliwe kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kuviamuru vyombo vya ulinzi na usalama kuacha mara moja uonevu wa kisiasa unaoendelea nchini, kuwazuia na kuwanyima wananchi uhuru wa haki ya kushiriki siasa na kuwa na uhuru wa maoni, kujieleza na kukiukwa na kuvunjwa kwa misingi ya haki iliyowekwa na katiba ya nchi. Iko wapi falsafa ya 4Rs? Nini tafsiri ya amani na utulivu kwa CCM? Jambo la pili, viongozi na wanachama wetu wote wanaoshikiliwa na jeshi la polisi nchini kuachiwa huru bila usumbufu na kutakiwa kuripoti vituoni mara kwa mara, na kama wana tuhuma zinazowathibitisha wafikishwe mahakamani waweze kujitetea kwa mujibu wa sheria. Jambo la tatu, jeshi la polisi liwakamate makada wa CCM waliofanya uhalifu na kuripotiwa mbele yao, pia waache kutenda kazi zao kwa kupendelea siasa. Jeshi la polisi ni si mali ya CCM, ni mali ya Watanzania wote ambao wanalipwa na kuhudumiwa na kodi za wananchi wote bila kujali itikadi ya vyama. Jambo la nne, jeshi la polisi liache vitendo na mwenendo wa kupandikiza chuki za kisiasa miongoni mwa raia, kutoa vitisho, kutesa na kupiga, kuwabambikiza kesi viongozi, wanachama wetu na wananchi kwa ujumla. Kama hawataki kukosolewa, watende haki na au CCM wafuate mfumo wa vyama vingi nchini. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo msimu wa uchaguzi ni muda unaotumika kuwa, kuteka, kutesa, kupiga na kuwabambikiza kesi wapinzani. Jambo la tano, tunalitaka jeshi la polisi kuacha kuwalenga, yani targeting, kuwasumbua, kuwakamata na kuwashikilia wanachama, viongozi na wagombea wetu waliosimama imara kupinga dhuluma kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Jambo la sita, ACT Wazalendo tunaunga mkono hotuba ya viongozi mstaafu wa chama ACT Wazalendo Zitto Kabwe iliyoitoa Kigoma juu ya jeshi la polisi na siasa, pamoja na tathmini na maoni ya jaji mstaafu na waziri mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba aliyoitoa hivi karibuni juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Jambo la saba, tunawataka viongozi wanachama wetu kuendelea na msimamo wa kupigania haki na demokrasia nchini bila kukata tamaa, kuogopa vitisho vya watawala na vyombo vya dola na kutekeleza msimamo wa chama kwa vitendo kutokana na matokeo ya mchakato wa uchaguzi uliovurugwa kwa makusudi na msimamizi wa uchaguzi wa vyombo vya dola. Jambo la nane, tunatoa wito kwa wadau mbalimbali wa siasa nchini, jumuiya ya kimataifa, wasomi na viongozi wastaafu wanaoheshimika kutokubali kuipeleka nchi yetu katika vurugu za kisiasa, uminywaji wa haki, uhuru, demokrasia na uvunjifu wa katiba ya nchi kwa maslahi na binafsi wa kikundi cha watu wachache hapa nchini. ACT Wazalendo tunaamini kuwa matumizi ya vyombo vya dola, vitisho, kupiga watu, utekaji, mauaji, kubambikiza kesi kamwe haitaweza kuwanyamazisha Watanzania na wananchi na wanachama wafuasi wa ACT Wazalendo katika kudai haki, usawa, demokrasia, tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria za uchaguzi na madai ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayopatikana kwa ridhaa ya wananchi wenyewe na kuakisi mfumo wa siasa za vyama vingi nchini. Ni sehemu ya taarifa ya ACT Wazalendo iliyotolewa kwa wanahabari Disemba 7, 2024. Taarifa hii iliyotolewa na naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi Mbalara Maharange. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ACT Wazalendo walikuwa wameweza kukitoa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuona kwamba kunahitajika mambo mengi sana kuweza kuona ni kwa namna gani pia haya masuala yanaweza kuondolewa na kufikisha sehemu ambayo inahitajika. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.